Karibu katika sehemu ya pili ya Usiku wa Kutisha. Nikiwa ndani ya kaburi nikakutana na aliyefariki mwaka 1937. Nakumbuka siku ile ya kwanza kama nilikuwa nimeanza kazi kwa mkosi, kwani kipindi cha kuchimba ilipofika zamu yangu, nilipoingia kwenye shimo lile la kaburi na kuendelea kuchimba, ndipo nikakutana na mifupa ya binadamu. Hakika niliogopa sana na kutoka haraka kwenye lile shimo la kaburi huku nikitetemeka. Wenzangu walinicheka sana, kisha mmoja wetu alinilazimisha niingie na kuitoa ile mifupa, kwani ilikuwa ni zamu yangu ya kuchimba kaburi. Niseme tu kidogo kwa faida ya wengine. Kwa kawaida kwenye maeneo mengi ya makaburini jijini Dar es Salaam, kukionekana na sehemu ambayo haina alama yoyote ya kuwepo na kaburi, basi watu wengine watakapo eneo la kuzika hupewa eneo hilo. Kumbe mara nyingine huwa tayari kuna mtu ameshazikwa muda mrefu sana, ila ndugu zake walizembea kuweka alama kama mawe au kujengea. Watu kama ndugu yao amefariki na hawana uwezo wa kumsafirisha kwenda kumzika mkoani kwao ambako mara nyingi huwa na nafasi ya kutosha na kuamua kumzika Dar es Salaam, basi wasichelewe kujenga kaburi hilo, kwani wachelewapo tu baada ya miaka kadhaa kupita sehemu hiyo huchimbwa tena na kuzikwa mtu mwingine. Ndiyo maana mara nyingi watu wengi jijini kipindi cha kufagilia makaburi huenda walipomzika ndugu yao na kutafuta kaburi lake bila mafanikio. Ikitokea ndugu hao kutoliona kaburi la ndugu yao, wajue fika imeshafukuliwa na kuzikwa mwingine. Wakati mwingine hata kaburi likiwekewa mawe matupu bila ya kujengewa, pia huwa linapotea kutokana na uwezekano wa mawe hayo kuvunjika na kupoteza alama, na mara nyingi mawe huvunjwa na binadamu ambao huwa wanapita kwenye maeneo ya makaburi. Wengine huwa wanakaa na wengine huvunja, na ng'ombe ambao mara nyingi huingizwa kwenye maeneo ya makaburini kwa ajili ya malisho. Basi yule bwana akaendelea kunilazimisha kuingia, huku mimi nikiwa natetemeka, wale wengine wakawa wananicheka tu. Hadi mmoja wao aliyekuwa anaitwa Chimbuchimbu akanionea huruma na kuingia yeye mwenyewe. Alipoingia hakuwa hata na wasiwasi, alitoa mifupa ile na kuiweka pamoja, kisha tukanunua upande wa